Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo tupo maeneo ya Makongo Juu, nje kabisa ya nyumba ya mwanamuziki ambaye sasa hivi anawika kila kwenye masikio ya mtu, wa babu, vijana, wa mama, wote wanapenda kusikiliza nyimbo yake. Huyu si mwingine Darassa ambaye ametokea sana kutamba na kibao chake cha music. Hapa tuko nje ya nyumba yake. Sasa najua mtazamaji wangu unajua mambo yake mazuri akifanya jukwani, lakini kwa upande wake wa pili wa maisha yake halisi huyafahamu. Mimi na wewe nakukaribisha tuingie ndani tuweze kujua anaishi vipi, anapenda kula nini, anaishi na nani, ha? Ni vitu gani anavipenda akiwa nyumbani. Karibu. Mambo vipi?
Umenistua. Alonifuata kwenye tuzo afuata paka nyumbani.
Karibu, karibu, karibu.
Yo.
Darassa, watu wengi wangependa kukufahamu Darassa ni nani, Darassa ametokea wapi, na kwa nini leo Darassa limekuwa Darassa kweli. Kila mmoja ni Darassa, mitaani Darassa, wanafunzi Darassa. Nataka waelezee watazamaji wanaokusikiliza, wanaokuangalia sasa hivi, umetokea wapi na nini, kwa nini ilikuwa Darassa?
Jina langu la Darassa alikuwa kwenye userious wakati nalipata. Ilikuja kwenye joke kama tuseme ni studio kipindi hicho, walikuwa wana record, watu walikuwa na session studio na mimi na rafiki zangu tulikuwa tunaenda pale kwa ajili ya hustle zetu tu kwa Marehemu Complex. Nakumbuka studio za Ace, kule ndo jina langu likotoka kwa sababu ya wakati nasubiri session ya wajamaa wana record, sisi nilikuwa msindikiza rafiki yangu, lakini actually kwenda kufuatilia mambo yake, lakini na vitu vyangu kichwani na sababu niko pale pia nilikuwa napenda kujifunza kuliko kuanza kufanya vitu, so nilikuwa na take time kuangalia watu wanafanyaje studio na nini. Sasa wajamaa wanavyorekodi walikuwa wanafeli kitu kidogo sana ambacho kwa kina cost hata rafiki yangu mimi kuingia kurekodi mpaka wale wamalize. Umeona producer mwenyewe alikuwa kidogo anasumbuliwa na lile swala la jamaa na nini. So mimi nililopoka tu kumwambia mimi nafikiri labda ikitoka kwenye upande huo ikikaa hivi inaweza ka make sense zaidi. Sasa ilikuwa ni kitu kidogo tu cha kugeuza maneno yani, lakini kikija kuonekana kitu kizuri na kikasaidia pale kwa ule muda. So ndio wao kaenda jamaa anaweza kuwa Darassa huyu bwana. Ilianza hapo. So mi baada ya hapo watu wachache ambao nilikuwa nao pale ndo walitoka nalo, nikafika mtaani kwa watu wachache na baadaye nikaona sio mbaya mimi kuendelea nalo. So nikuja Darassa hivyo. Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu actually kwa mama yangu. I'm not sure kwa upande wa babangu, lakini mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu na vitu kama nimekuwa kwenye mazingira ya maisha ya kawaida, kusoma na kulelewa kwenye mazingira ya maisha ya kawaida mpaka sasa hizi ambapo ni moja kati ya watu ambao nasema nimeanza kukimbiza ndoto kwenye wakati ambao ilibidi nifanye kitu kingine, maybe kuwa shule, maybe kuwa somewhere else, lakini kuliko kufanya kazi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu miaka mingi tayari, almost miaka 10 na niko mtaani kwa ajili ya kuhakikisha nakuwa na maisha yangu. So
Sawa. Umezungumza maana umeongea kuhusu mambo ya studio ya Complex kipindi hicho cha Marehemu Complex, na maana ni zamani sana.
yeah. Yes.
Lakini sasa kulikuwa kuna ugumu gani wa kuweza kuchomoza kwenye anga kama hivi? Sababu ni miaka 10 umesota. Leo hii mpaka sasa ndo watu wanaanza kujua kuna Darassa, watu wanaanza kukufahamu ukikatiza mtaani, ukikatiza sehemu yoyote ile.
Yeah. Sasa ilikuwa tofauti kidogo katika hiyo miaka yote ambayo katika uhangaikaji sikuwa kwenye position na hata umri wenyewe ulikuwa bado umri mdogo wa kuweza akili yako kujua kitu gani cha kusema sahihi, nani unamwambia, unajua hiyo upeo wako wa akili pia. Kwa hiyo nilikuwa kwa miaka hiyo mingi nilitumia kujiandaa zaidi, kujiandaa kwa wapi nataka kwenda, nini nachokitaka. Nimeanza kurekod nakumbuka kwenye hiyo miaka ya miaka almost tunasema 10 years hakukuwa nakimbiza studio ili ni record. Lazima umeona Complex alinijua mimi bila hata kuwa na record, lakini alishawahi kunisikia nikiwa na rap pembeni na akajaribu Mtazamo wake akaona ikitokea nikafanya hiki hiki hiki. Katika watu ambao nilikuwa nao kwenye mazingira yale, aliwahi kuniambia neno la kunipa moyo sana, "I think you good, unahitaji tu kuwa busy na hichi kitu," kwa sababu alikuwa anaona naenda studio sifanyi mishemishe nyingi kama ambavyo wanafanya washikaji zangu. So akaona kuna haja ya mimi kuweka muda mwingi kwenye hicho kitu, lakini mimi nilikuwa naona kuna haja ya ku take time kwa nje kujifunza kabla ya kukiingia kile kitu ndani. So miaka hiyo mingi sikuwa naingia studio kurekodi nyimbo nyingi, wala sikuwa nimejiandaa. Nimekuja kurekodi nafikiri miaka 2011 kama sikosei. Na nilianza kurekodi na watu kama Steve R&B, nilifanya wimbo ambao haukufanikiwa, nilifanya nyimbo na wengine na hizo business kabla ya kuja kurekodi wimbo wangu wa Sikati Tamaa. So nilirekodi nyimbo chache lakini nilifanya michezo mingi sana mtaani, sana sana mtaani kwenye studio za mtaani nimerekodi sana na producer wangu Jumsa zamani mtaa kabisa. Katika masuala ya ukuaji, nimecheza sana na studio za mtaani, nimefanya sana street bash Kiwalani kwenye makempu hizi. So nilikuwa napata experience nyingi kuliko nikiwa nje ya uwanja. So by the time nimeingia kurekodi, nimerekodi nyimbo chache kupata nyimbo yangu ya Sikati Tamaa ambayo ilinitambulisha vizuri kwenye game, na kutoka 2012 mpaka 2015 na 6 ambapo nimekuja kuchanganya hapa katikati. Baada ya Sikati Tamaa kwenda, ilichukua nilikuja kutoa wimbo wangu mwingine wa Nishike Mkono. Baada ya hapo nafikiri ilikaa miaka karibuni miwili au mitatu bila kutoa nyimbo. Na changamoto ambayo ilikuwa inaendelea ni baada ya kuwa nimetoka sasa na Sikati Tamaa, nilikuta mazingira yamekuwa, niliingia kwenye mazingira ambayo ni mageni pia, sikuwa nimeyajua kama ambavyo niliyajua mazingira ya nyuma kabla sijatoka. So ilinichanganya ile, na idea ambayo nilitoka nayo mimi ilikuwa idea nzuri, ilichukuliwa na vijana wenzangu wengi sana, kila mtu akawa anafanya nyimbo za design ile, Sikati Tamaa, Sikati Tamaa zikawa nyingi, zilini confuse mimi mwenyewe. So badala ya kuwa proud nimechange game, nimeleta wimbo wangu umeinspire vijana wenzangu wengi, game imechange, watu wote wanafanya style ile kwa asilimia kubwa, ili ni confuse mimi kuweza kuendelea. Baada yake ndo nikachukua miaka karibuni miwili na nusu mitatu kujitafuta Darassa mwingine tena ili niweze kuendelea, kwa sababu kitu nilichokuja nacho sokoni kilikuwa tayari kinatumika na watu wengine. So struggle ikaendelea mpaka kuja kurudi na project za kama ya High na Mr Blue, kama Utanipenda na Rich Mavoko, Too Much na muziki.
Okay. Basi kwa sababu watazamaji wameshapata kwa ufupi kukujua Darassa, sasa tunakuja nje kabisa na mambo ya mziki. Najua watazamaji wengi wanapenda kufahamu vitu mbalimbali kabisa ambavyo unavifanya unapokuwa nyumbani, unapokuwa mitaani, yani tofauti na mambo sasa kuzungumzia muziki, nimeingia studio, nimefanya nini. Labda unapokuwa nyumbani sasa kama hapa, ni vitu gani unapenda kufanya au labda unapata muda gani wa kupumzika?
Mimi nikiwa home ratiba zangu huwa ni chache, kwa sababu ni kama sina kazi, sina mishemishe town, huwa si mtokaji, sio mzururaji, sio mtokaji wa kwenda club I mean, wala sio mtokaji mchana kama hakuna kitu cha kufanya. So siku yangu huwa inagawanyika pande mbili tu, kama nitashinda home then nitashinda na TV yangu, au nitakuwa nimepumzika pengine, kwa sababu usiku mara nyingi huwa ndio hivyo, nakuwa sehemu za kazi, aidha studio au kama nitakuwepo nyumbani basi lazima nitadeal tu na chochote cha kutengeneza idea zangu za kazi na vitu kama hivyo. So mchana huwa natumia, maybe nitakuwa na mzuka wa kuingia jikoni nipike nachokijisikia kula, au kama ama naweza kuwa naangalia TV maybe na vitu kama hivyo, na washikaji zangu tutakaa tunajadiliana mambo yetu na wenyewe, vitu kama hivyo. So na vitu vingi.
Hapo hapo umesema kwamba ukiwa siku unaweza ukapata mzuka ukaingia jikoni. Kwa hiyo wewe sio, maana wanaume wengi wameshaeka ile kwamba mwanamume hawezi kuingia jikoni, lakini wewe unaweza kuingia. Na ukiingia jikoni unapenda kupika nini?
Mimi naweza kuingia jikoni, naweza kupika hata kama mwanamke wangu kakaa hapa, nikijisikia kwenda kupika naweza kupika chakula changu hadi cha kwake pia. So haileti tofauti kwangu mimi, nafikiri ni kitu cha kibinadamu, sio kitu cha jinsia sana sana.
Kila mtu amekuweka akilini, kila mtu anakuzungumzia. Sasa je, maisha yako ya nyuma na maisha ya sasa yamebadilika?
Yes, nimekuwa kwa kufanya kazi nzuri na kujituma imechange maisha yangu kwa namna moja au nyingine, kwa juhudi kubwa. Mabadiliko ndo haya, na ndio maana tunasema vijana wenzetu wasikate tamaa ambako wako, Kufight tu unaweza kufikia malengo. Kabla ya kupambana ilikuwa naishi, nilikuwa nimepanga, lakini sikuwa nimepanga kama hapa. Kwa mazingira yanabadilika na kazi ambavyo naenda. So kwa kujituma sasa hivi tutakuwa nimepanga sehemu nyingine na watu wengi ambao wanaweza kuamini kupitia mimi kwa namna moja au nyingine. So maisha yangu yako kwenye tuseme security yake ni nzuri, kwa yote inaletwa na kazi, na hakuna mafanikio makubwa kama watu, ukiachilia luxury things hivi, lakini watu ambao kwa dhamana ambao naipata kwa watu inanitengenezea kuwa mtu ambaye naweza kufikia malengo yangu na vitu kama hivyo. So kwa zamani ilikuwa ni changamoto kubwa, sasa hivi changamoto zake zimekuwa tofauti. Maybe changamoto ni ya kuzidi kuona na maintain vipi hawa watu, naenda nao vipi mpaka mwisho wa safari na vitu kama hivyo.
Okay, nafikiri ndugu mtazamaji umemsikiliza vilivyo Darassa. Amekupa historia yake kidogo ya maisha yake, amekuelezea maisha yake halisi ya nyumbani. Lakini sasa kuna vitu vingi nafikiri unapenda kuviona akivifanya. Basi mimi na wewe tuongozane tuone vitu mbalimbali ambavyo anafanya anapokuwa nyumbani.
Sawa. Nataka kufanya mkakati mgumu.
Anaweza kuwa na
Hapa ndo nafanyaga mitikasi zangu. Unaona wazee wa kula wametangulia huku. So kutoka kwenye mitikasi zangu na nilikuwa na njaa zangu fresh, nakujaga hapa.
Unajua nani anamchukua wapi
Captain wangu anaitwa Kibe.
hiyo tarehe 24.
Na producer mzee huyu mzee misosi ndio mzee. So sasa tukuta hapa. Na hapa ndo sehemu mimi nafanyaga uspelling wangu. So mbaya, lakini msielewe vibaya, mitikasi ile cook. It look like I've been cooking. So leo na michezo nataka niwachezee hapa. So ili mtakuwa mna story nyingine tofauti ya kuhadithia kuhusu hii. Hizi habari kuangaliana kwenye television tunapimiana. Subiri nikuonyeshe kazi sasa watu wanashika sana nyanya bwana. Kuna vitendo lakini vile vile. Lazima. Ndio. Sasa. Wow. Wow. Kuonyesha tunapopika mizuri mizuri, ndio tunapopika na misosi mizuri mizuri. Hizi ni ya mayai. Naweka mgongoni. Still bado tunaendelea na misele yetu.
Kabisa. Naona hapo una kofia nyingi, viatu vingi. Hapa naomba uniambie kwa sababu naona kabisa kama labda vitu unavyopenda zaidi ni viatu. Unanunua wapi? Na kwa nini unapenda viatu? Maana viatu vingi vimepanda panda juu hivi. Zamani alikuwa anaita ndaba, sasa
Yeah. Napenda viatu na napenda viatu ambavyo simple, vina milolongo mingi. Na Kofia pia, hizi ni baadhi ya kofia ambazo tumekuchukulia uone. So that's point yangu kwamba napenda viatu. Wakati mimi kwenye ukuaji wangu sijakuwa na yani napenda viatu toka niko mdogo, lakini nilivyokuwa mdogo nilikuwa napata changamoto sana kupata viatu. So nilikuta nimeshawahi kutumia viatu vya shule hivyo hivyo, mtaani hivyo hivyo. Vitu ambavyo vimekuwa vikinitesa na vitu kama hivyo. So kwenye hiki kipindi nakimbiza ndoto zangu, sitaki kumiss tena hivyo vitu na wala na nafanya naloweza kuhakikisha hata baadaye mtoto wangu asimisi vitu kama hivi kwenye ukuaji wake, viatu, mavazi na vitu kama hivyo. So napenda cap nazo za kutosha. Umetoka chumbani kule umekuta caps na viatu, na pia unakuja kukutana na viatu. Viatu siwezi kusema, vingine vinakuja gift, rafiki wanaleta nje kutoka nje, vingine nanunua mwenyewe, designer wangu ama Mo Shine anajua viatu gani ambavyo mimi napenda na vitu kama hivyo. So
Kwa hiyo ina maana hapa ukivaa kofia blue unatinga cha blue.
yes, na blue.
Ukivaa hapa brown unatinga kuna cha brown. Kwa hiyo yani hapa uko
Ukivaa green